Chemba. Niko na Rich Mavoko aka mtoto wa
Mama Richard.
bana, niambie.
Kama kawa mwanangu.
Tumerudi.
Yeah.
Kipi kipya sasa hivi?
Kipya tuna ngoma mpya inaitwa Wezere.
Wezere.
Yeah.
Wezere. Wezere imekuwaje mzee, ghafla YouTube ikakaa alafu ndo ikaletwa kwenye media? Tatizo lilikuwa ni mchele, unataka upate kwanza kwenye YouTube mwingi, alafu ndo isambaze kwenye media, au ilikuwaje?
Nafikiri kila mtu anakuwa na plan zake. Plan ilikuwa inabidi tuitoe kabla sijaondoka, lakini sasa nikaondoka nikaenda Kenya. Oh, siku ambayo nataka nitoe video itakuwa niondoke. Yaani kesho yake asubuhi itakuwa niondoke. Ilikuwa haina jinsi, kulikuwa tunapata appearance ya faster faster. So tuende tukasema tukaapie na tulikuwa tushachukua mpunga, kabidi tuwahi na nyimbo ilikuwa inapandishwa YouTube siku hiyo, nakumbuka kwa tarehe 12 Disemba. Inabidi tarehe 13 mimi niondoke. So ilikuwa sina haja ya kubaki. Nilivyoenda Kenya tukapata tena nyingine tena na nyingine tena na vitu vingi tukafanya Kenya. Kwa tukakaa almost wiki moja. Kwa wiki moja ile ikatupotezea timing ya kwamba turudi huku tufanye media tour au tu release video, tu release audio, unajua? So kaona wacha mpaka mwezi wa kwanza unavyoanza tuanze nayo. Kwa hiyo tukaibakisha tu YouTube kama YouTube, yeah.
Billionaire Kid, eh?
Yeah.
Yuko nani sasa hivi pale katika, kuna msanii yote ambaye ushamchukua tayari unafanya naye kazi?
Yeah, yupo.
Nani anaitwa?
Kuna watu kutaja jina sitaki kutaja jina.
Kwani ni mapema? Kwani huyo msanii ambao unamchukua ni mdogo au ni mkubwa au hajafanya hata ngoma hata moja?
Da, ni mdogo. Hajafanya ngoma hata moja, hajawahi kutoa nyimbo kabisa kabisa. Ni mtu ambaye familia yangu kabisa ambaye nilikuwa naye, so tumeamua na sisi tumepata hichi tumsogeze sehemu.
Ni msanii mpya kabisa. Nchi ngapi mpaka sasa hivi umetembea?
Sikumbuki lakini nimejitahidi.
Umejitahidi. Ukumbuki nchi hata moja?
Sikumbuki. Nchi nilizotembea ni nyingi, lakini ukisema nizikumbuke 1 2 3 4 5 6 kuzitaja hivi, nitakudanganya. Ni nyingi.
Mwilini mwako una tatuu ngapi?
Ziko tatu.
Ziko tatuu tatu tu mwili mzima?
Hata mbona kama una uhakika?
Wewe ndio una uhakika wewe.
Mimi nazo tatu, 1 2 3.
Tatu, 2, 3. Ziko tatuu tatu.
Kabisa.
Tatuu zako zote zina maana gani kwenye maisha yako?
Kila tatu ina maana yake. Kila tatu ina maana yake.
Ya kwanza hii ya mkononi, hii ya pili.
Nyingine siwezi kuzielezea, zinabaki kuwa kama tattoo ambazo mimi mwenyewe tunabaki kuwa kama, yani kama ina code, eh? Ushawahi kuona code, unapoa kitu afu kina code. Yeah, kila tattoo yangu ina maana, lakini maana nyingine siwezi kuzielezea. Zinaonyeshwa kwa vitendo.
Kwa vitendo.
Yeah.
Watoto vipi? Mtoto wako, mke, uliowaga wewe?
Mimi sijawahi kuoa bro.
Bwana we Rich wewe.
Sijawahi kuoa.
Serious?
Serious kabisa.
Mchuchu ule yuko wapi ule? Tulimuona kwenye vyombo vya habari, magazeti.
Kitu kizuri au kutoka kwangu sijawahi ku display mwanamke yote ni mwanamke wangu. Kitu kizuri kutoka kwangu.
Rich.
Yeah, kama unayo unaweza ukaipost tu bana. Alishawahi kusemaga huyu mpenzi wake alishawahi kupost. So, siwezi sana kuongea mahusiano yangu kwa sababu nafikiria ni mahusiano yangu.
Kwa sababu hata sasa hivi mahusiano yako na Luludiva utakuweka wazi.
Hatujawahi kuwa na mahusiano. Na mimi na Lulu mahusiano yetu tu ni ya urafiki tu. Brother and sister.
Ila mnatoka sana
Out.
kwenye mambo yenu, si out, lakini mnatoka sana na Luludiva.
Hamna hata siku moja. Hatujawahi kutoka baba.
Ushe kuchelewa kwenye show yoyote? Yaani watu wanakusubiri sana, watu washatoa hela zao hujafika.
Mwaka juzi nakumbuka.
Ulienda kwenye show afu ukachelewa.
Sasa mimi nilikuwa nimeshawahi lakini dancers wangu hawajafika. Afu tushafika sehemu na afu unajua wenyewe tulikuwa tunafanya nao show, walikuwa watu fulani hivi smart sana yani oya sisi saa 6 kamili inabidi kwa mwaka kipindi unapinduka tu jamaa we jukwaani. Bwana mimi nimewahi fresh na gari yangu ambayo ilichukuliwa kutoka sehemu hotelini mpaka hapo kwenye eneo la tukio. Madancers walibaki. Tutakuja tuko nyuma tunawahi. Sio akapata siku kama hizo ni jam kitu kama hicho. Umeelewa si? Kwa hiyo wakachelewa wale, kawa nashindwa kupanda show kwa sababu show yote nimeandaa na madancers. Kashindwa kupanda kwa muda ule wa saa 6 dakika 1 kipindi mwaka unapinduka, kaja kupanda inabidi warushe tena, tukapanda saa 6 na dakika 30. Maana yake tena mwaka ndio ushapinduka tena. So niliwaboa wale jamaa ambao walikuwa wamenichukua hivyo yani. Yeah.
Dully Sykes ni moja ya icon yako kwenye muziki wa Bongo Flava, unamkubali?
Yeah, Dully brother, namkubali na respect kwa vitu ambavyo amefanya. Yeah.
Sababu nimeona kuna baadhi ya style za kwake za kudance, una dance style zake. Mmekubaliana kwenye show zako kuna style za kudance za Dully Sykes naziona za zamani sana unazitumia.
Sidhani kama mimi hapana, utakuwa na copy vibaya kusema kwamba eti tumekubaliana. Mimi nilikuwa dancers, unajua. Kitambo nilikuwa dancer. Kwa hiyo kucheza ni kati ya kitu ambacho nilikuwa nakifanya before ya kuimba.
So na vile vitu ambavyo unasema yeye naviona pale navicheza vile ni vitu ambavyo nilikuwa navicheza kitambo. Inawezekana Dully kwenye video zake zilikuwepo, appreciate hiyo kitu kwa sababu ni kweli tulikuwa tunaziona kwake. Lakini usema tunadaiane naye, mimi nacheza, mimi mwenyewe ndo nacheza. Mimi nachukua style za Dully, nacheza style ya T.I.D, na respect sana T.I.D. Ndo katika performer wangu Tanzania hakutokeaga ni T.I.D. So nikiwa na respect kitu lazima nikifanye. Na nataka nikifanye juu ya uwezo ambavyo alikuwa anafanya T.I.D. Mpaka leo lakini naona namba yake iko pale pale. Namba 1. Yeah.
Ulifikiria siku moja kuwa na dread nyingi yani, kiacha style yako ya punk ambayo unanyoa sana?
Shakuwa na dread yote unajua.
Hazikuwa ndefu, zilikuwa fupi tu kidogo. Nyingi inamaanisha.
Kwa hiyo ndio umri ushapita kuwa na dread tena. Sasa hivi tena siwezi kufikiria hivyo.
Mwanamke aina gani unampenda wewe? Uwe naye.
Yote tunayempenda mimi.
Yote unampenda wewe. Mwanamke wa aina gani unatamani kuwa naye wewe?
Ni mwanamke yoyote ambaye nayempenda mimi ndo natamani kuwa naye. Yaani siwezi kusema eti aina iko hivi na hivi na hivi, uongo bwana. Mapenzi sio kitu cha hivyo bwana. Yeah.
Kitu gani ambacho umekifanya alafu hutokuja kisahau katika maisha yako kwenye muziki wako? Mafanikio, faida, hasara, ambao unasema hiki sitakuja kusahau kwenye maisha yangu.
Kusema eti sitakuja kusahau kwenye maisha yangu, tufanya vitu vingi bwana. Kwa kusema sitakuja kusahau nitakudanganya, tutafanya vitu vingi sana.
Mbali ya muziki unapenda kitu gani kufanya zaidi? Cheza mpira, basketball, drafti, nini?
Kwa sasa muziki nikichukulia kama mchezo nitasema kama hivyo nasema mchezo. Nikichukulia kama biashara nitasema kama biashara. Nataka nichukulie kama ni mchezo ambao unavyopenda.
Sasa muziki usichukulie kama mchezo, chukulia kama biashara. Naomba kingine ambacho wewe unakipenda zaidi.
Biashara kingine. Kukifanya kama biashara.
Kwamba isingekuwa mwanamuziki labda ungekuwa unafanya kitu fulani.
Mpira ndo kitu ambacho nilikuwa nafanya, ndo talent yangu ya mchezo mpira. Lakini kwa sasa ningefikiria ufugaji zaidi.
Ufugaji.
Kwa sababu ni vitu ambavyo naona na kutana na watu wazima wanafaidika kwenye hicho. Watu wajue kufuga na kulima.
Kwa hiyo jina la Messi limekuja tu. Kwa hiyo unajitaita Messi wewe? Messi wa Bongo Flava si nini?
Mimi siwezi kujiita.
Kwa hiyo unakujaje unajitaita wewe Messi?
Mimi siwezi kujiita bwana. Kama kuna mtu anaweza akavua hilo jina, anaruhusiwa.
Unajiita na no AK zako unajipa hapo mtaani.
Mtu kama anaweza akalivua hilo jina, anaruhusiwa, mtafute yule Messi anajiita Bongo Flava bwana, sikiza bwana, wewe si Messi, mimi ndo Messi mwenyewe, goma moja basi. Mimi naitwa. Hivyo. Verse moja, verse moja.
Richi! Wewe unajiita Messi wewe, eti Messi wa Bongo Flava ndo mimi.
Tujue nani Messi.
Alikwambia nani Richi?
Kama napiga afu nafinya.
Ika.
Kule kwenye 90.
Kama unapiga hapo.
Nafinya afu kwenye 90.
Hiyo nizidi.
Ona kama imegonga besela, akamwambia ndani hilo, angalia vizuri, muulize Lesmane. Lesmane anakuambia kati. Magoli yake yanakuwa sio kawaida. Messi.
Richi bana. Da, aye poa, niambie Wezere, Wezere, Wezere. Wewe mimi najua Wezere ni mambo fulani hivi. Sasa wewe Wezere umeleta kwenye nyimbo rafiki yangu.
Kawaida.
Kwa nini Wezere imeitwa?
Kawaida. Oh,
Unataka tupasana gani kwenye Wezere?
kuelezea tu the way naweza kusifia hicho kitu. Ila kibaya ni kukitusi au kutukana. Lakini kama unaweza kuelezea kwa njia tofauti tofauti ambazo zikafumba, zikaleta watu wakasema hii amefanya creativity nzuri ambayo itakuwa haibuguzi majumbani, haibuguzi baba zetu na mama zetu akikaa, basi school. Yeah, unajua inakuwa nzuri.
Tambo. Poa bana, haina noma bana, una chochote cha kumalizia? Mimi nimemaliza.
Kikubwa, mimi kikubwa ambacho naweza kumalizia, watu wa support Wezere, cha kujazia watu wa support Wezere, ndo ngoma mpya, wanifuate kwa YouTube channel yangu ya Billionaire Kid, au sio bwana? Instagram natumia Rich Mavoko, Twitter natumia Rich Mavoko, Facebook page Rich Mavoko. So tuendelee kusapotiana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uweze kupata updates ya stories zinazofuata. Asante kwa kusikiliza Chemba. Chemba.